Zawadi gani Diarra kwa kiwango chake cha jana?
Diarra. Yani Diarra kwanza wakinizuia nisimuone, watashangaa niko juu kule, sijui yani, lakini nitajikuta tu niko juu. Alafu kama kuna zawadi ya kumpa labda achague yeye, lakini mimi zawadi kubwa ambayo naweza nikafanya labda ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, uwezo wake uzidi kupanda na kupanda zaidi, kwa sababu kwa kitu alichokifanya jana, man, kudaka lile penalty afu two times, unajua ile kufunga kudaka mara moja, ule mpira uliingia, kadaka, kaurudisha mtu, kachapa tena shuti lingine, kadaka tena.
Okay.
Na ule ndo ulikuwa muda ambao ilibidi sisi tufungwe goli, lakini yeye akatoa tena. Kwa hiyo ile imeonyesha ni jinsi gani he was a man of the match, lakini pia anapenda na anajua anachokifanya. Yeah.
Okay, sawa. Kwa kilichotokea Algeria kule, jinsi ambavyo wao wametupokea na jinsi ambavyo walikuwa na react uwanjani, nazungumzia mashabiki. Ni kama vile nataka nifahamu kwako imekupa funzo gani kama shabiki, na unadhani sasa ule ukarimu wetu ambao tuko nao sisi wa Tanzania kwenye kupokea timu ngeni hizi tunapaswa kidogo tubadilike kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kwenda sawa, maana tukienda huko tunaonewa sana, wanafanya vitu ambavyo pengine havipendezi.
Tanzania ni nchi ya amani, na ndio maana mara nyingi tukifanya vitu kwa sababu hatuna hiana vinapita tu. Lakini pia kupitia walichokifanya Algeria kwa wachezaji wetu wa Yanga wakati wakiwa hotelini, imeonyesha ni kwamba unaweza hata ukawa hujafanya kitu chochote, lakini watu wanahofia ubora wako kabla hata hujauonesha. Wale walitaka kuwa intimidate Yanga kabla hata hawajaingia uwanjani ili wasicheze vizuri, lakini Mungu si Athumani, Mungu si Othman. Kwa hiyo ndio maana walivyoingia uwanjani baada ya kuwa wametishiwa, wamefanya nini, bado wakashinda licha ya yale mabaluti, makelele, kufanyiwa vurugu. Kwa hiyo vitu vya kujifunza ni vingi sana. Yeah.
Sawa.
Niffer, ukaribu wako na Diarra umekaaje? Tumeona umeposti ukasema, "Oh, mimi bwana ni naniliwa Diarra." Imekaaje hii?
Ukaribu wangu na Diarra ni ukaribu wa mtu na shabiki yake. Mimi namshabikia, sijawahi kumuona hata mara moja. Lakini pia mimi ni mtu ambaye napenda watu ambao wanafanya vitu vizuri. Diarra is a good man. Just look at, yani angalia tu kitu alichokifanya jana. It's not a simple thing. Kuna watu waliopiga penalty wakashinda pale, kina Juma, kina nani wamecheza vizuri, kina Morrison. Lakini kwa alichokifanya, mimi sijui, yani ile penalty nikilala nikiamka naiona, nikila naiona, nikisali naiona, anitoki kichwani.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ukiona mtu anabeza kwa maana Yanga kufika fainali na kushindwa kuchukua kombe, ukisikia mtu anabeza Yanga amekifanya, kwa kwao unaweza kumjibu vipi?
Hiyo sasa si kwa sababu wao wameshindwa, kwa sababu wao hawajafika. Yani huwezi ukambeza mtu ambaye amefika finali afu wewe hujafika. Iko hivyo. Wamefika.
Okay.
Nikajua wamefika.
Bado. Okay.
Iko hivyo.
Sawa, turudi kidogo kwenye biashara zako. Najua ni ngumu pia kukupata. Niffer, ulikuwa China. How was the trip by the way ilivyokuwa, na umepata experience gani pia? Nimeona safari hii umeweza kufungasha vitu vingi sana.
Alhamdulillah, God is good. It was my first time, lakini nilikuwa very courageous, nilikuwa jasiri. Sijawahi kudeal sana na wateja wa jumla, kwa kupokea oda nyingi sana kwa wakati mmoja afu niko peke yangu. It was very challenging. Nimeumwa sana, sema sikupost sana sana mpaka nikalazwa kule, lakini sikuwahi kupost kwa sababu nilijua nikipost naweza nikawatia wasiwasi wateja wangu, yeah.
Waseje.
So it was challenging, ni utamaduni wa tofauti, kila siku nakula chakula kimoja.
Okay.
Umeona, sababu ukicheza vibaya kuna nyoka pale, kuna chura, kuna nini. So you have to stick to the same food every day. Kwa nilikuwa sikondi wala siongezeki, uzito unabaki pale pale.
Okay.
Lakini pia kukutana na watu ambao hujui lugha yao, yani unajitahidi kucommunicate nao. Wakati mwingine kuna maduka ukiingia unakuwa bubu. Yani ni mwendo wa kuongea, unaandika pale Kiingereza, Kiingereza ina translate kwenye Chinese, unamuonesha na yeye anaandika pale Chinese ina translate kwenye English. Kwa hiyo kitu ambacho kingetumia muda mfupi kinatumia muda mrefu. Vitu ni vingi sana. Nadhani tukipata interview ambayo ni proper naweza nikaongea na wafanyabiashara wengi kawasaidia.
Okay, sawa. Hili hapa la mwisho. Wafanyabiashara mmekuwa mkipitia challenge nyingi sana, ukiachilia mbali swala zima la kwenda kufuata bidhaa, lakini pia mapokezi ya baadhi ya watu, baadhi ya wateja wenu ambao mnapishana kibiashara yanakuwa tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona jinsi gani ambavyo Faiza Ali amekutana na hiyo changamoto, na wewe ni moja kati ya watu ambao unafanya kile ambacho walikuwa wanakifanya Faiza huko nyuma. Ametuhumiwa kwamba ametapeli watu, amefanya nini. Wewe kwa upande wako unajikinga vipi kuhusiana na hizi tuhuma pengine zisije kukuface wewe, na unadhani zaidi kuna miscommunication wapi ambayo inapelekea hili?
Mimi nadhani kwanza hutakiwi kumtukana mamba kabla hujavuka mto. Wale wote ambao wanambeza Faiza wanamwambia vitu moja mbili tatu ni kwa sababu hawajui anapitia nini. Wafanyabiashara tunakutana na changamoto sana hasa kwenye masuala ya cargo, umeelewa? Lakini pia unaweza ukakadiria mzigo kwamba huu mzigo nauli itakuwa kiasi fulani. Nadhani hapo Faiza ndo alipopata changamoto ambayo kimsingi mwenyewe namuomba Mwenyezi Mungu isinikute, inaweza kumkuta mtu yoyote. Kwenye unaweza ukakadiria bei ya mzigo kwamba itakuwa labda laki, lakini mzigo mpaka unafika nauli ikawa 150,000. Sasa kwa wateja wetu wa Kitanzania ukamwongezea ile 50 pale, hawezi kukuelewa. Kwa changamoto zipo kwenye cargo. Yani sana sana ni kwenye cargo, kule ndo kuna changamoto. Sababu unapoenda kumtajia bei mteja unakuwa umesha bargain na Mchina, umeshajua unachukua pisi ngapi na nini. Changamoto iko kwenye kutoa ile mizigo pale. Bei inaweza kaongezeka ukimwambia mteja hakuelewi.
Kwa yani hivyo.
Thanks for your time.
Thank you.